Hujambo mtazamaji popote ulipo, alasiri njema, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Washukiwa wa ugaidi wa kundi la Al-Shabaab wamevamia kituo cha polisi cha Diff katika kaunti ya Wajir usiku wa kuamkia leo na wanadaiwa kuiba idadi isiyojulikana ya bunduki na risasi. Kisanga hicho, mtazamaji, kilitokea saa 7 usiku wakati wanamgambo hao waliwasili wakiwa kwenye malori matatu na kuanza kufanya mashambulizi wakitumia zana za nguvu. Hata hivyo, kuna taarifa ambazo hazijathibitishwa za idadi ya majeruhi wakiwa ni maafisa wa polisi. Ingawa Inspekta Mkuu Jenerali wa polisi amepinga kufanyika shambulizi hilo sehemu ya Kenya, Kamishna wa kaunti ya Wajir Michael Ole Tialal ambaye yuko mashinani kwa sasa amethibitisha kuwa askari mmoja amejeruhiwa baada ya kupigwa risasi gotini, huku wanamgambo kadhaa wakijeruhiwa au hata kuuawa na maafisa wa polisi. Ni taarifa ambazo tunazozifuatilia mtazamaji. Basi hivi sasa moja kwa moja tutafuatilia taarifa nyingine ambayo inaendelea hivi sasa kuhusiana na mazishi ya wakili Willy Kimani ambaye jana baada ya kufanya ibada ya wafu leo katika eneo la Kikuyu, kaunti ya Kiambu. Bila shaka mazishi hayo yanaendelea hivi sasa na tunawasiliana na mwanahabari mwenzangu Nick Wambua ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kuanzia asubuhi. Labda Nick, kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na mazishi haya, je, yashazikwa ama ni kipi kinachoendelea sehemu ambayo uko?
Kiambu tunapohudhuria ibada ya mazishi ya aliyekuwa wakili Willy Kimani, na tunaarifiwa kwamba pia mwenzake Joseph Muiruri mazishi yake yanaendelea katika eneo bunge la Nakuru katika eneo la Kinango, na ni hafla ambayo ilihudhuriwa na viongozi wengi akiwemo kiongozi ama mbunge wa Gatundu Moses Kuria, mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu na viongozi wengine katika kaunti hii, ambapo wamesema kuwa ni lazima ama ni sharti serikali iweze kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa Wakenya wana haki.
Words possible. This satanic, barbaric, and the very brutal way our brother and son was killed. We like to understand, and we know that this was a very young, brilliant lawyer whom probably in the next few years, you've seen senior counsel here, Mr. Moite. This would have taken over from Brother Moite in that area. It is unfortunate. The ones who killed him are much older than this one.
Basi Kimani ambaye aliuawa ama ambaye mwili wake ulipatikana tarehe 1 mwezi huu, basi anaweza kuzikwa leo.
They are the father and sons of this young man lying down here.
Bado mazishi yanaendelea, ibada inaendelea, ambapo ni wakati watu walikuwa wakitoa pole zao kwa familia.
I would like to state, if I were the son of these very barbaric people, I would have told them that from today you'll never be called my father, for simply, if you were to kill, you'd have better killed me as your son, not go and disturb any other family.
Basi Manzu, ni hafla ambayo imeanza mapema leo mnamo kitu saa 6 hivi, na hapa kila mtu yuko ni hali ya huzuni kabisa kwa familia, ambapo anasema kuwa Kimani hakufaa kuuliwa jinsi alivyofanyiwa, basi aliaga akiweza kupigania haki za kibinadamu.
My colleagues, yes, now what I'm saying is that it was a very bad act.
Basi Manzu ameweza kufanya kazi na mashirika mengi ikiwemo IMLU, IJM, ambapo ndipo alikuwa akifanya kazi wakati wa kifo chake.
See these young children here. This is the son, the two sons.
Na hivyo basi mazishi ya mwenzake
They are not aware of anything that is happening. See, they are just enjoying themselves, not aware their lives have come to the end.
Josephat Mwenda ambaye alikuwa mteja wake itakuwa ikifanyika hapo Jumatatu. Kwako Manzu.
The life of the dad.
Asante sana Nick Wambua ukiwa katika sehemu ya Kikuyu, kaunti ya Kiambu, ambako mazishi ya wakili Willy Kimani yanaendelea hivi sasa. Pia kukuarifu mtazamaji ni kwamba mazishi mengine ambayo yanaendelea wakati huu tunapokuwa hewani hivi sasa ni mazishi ya yule dereva wa teksi, huku yule mwakilishi wake ambaye alikuwa atatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatatu katika sehemu ya Ukambani. Tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba Rais mstaafu Mwai Kibaki amewataka viongozi ambao wamechaguliwa kusalia waaminifu kwa ahadi ambazo waliwawekea Wakenya. Akizungumza hapo jana jioni katika shule ya msingi ya Gathuri, aliwapa changamoto viongozi kutimiza ahadi zao ili kutoingiza izara wakati ama kutoingia izara wakati watakapoulizwa walio na waliowachagua. Hii ilikuwa ni hafla yake ya kwanza sehemu ya Maragua tangu kuteuliwa balozi maalum wa maji barani Afrika na shirika la UNESCO. Rais mstaafu Kibaki alisema kuwa bidhaa ya maji ni muhimu katika kuleta mabadiliko hususan sehemu za mashambani. Kwenye sherehe hiyo, viongozi wa kaunti ya Murang'a wakiongozwa na gavana Mwangi wa Iria na mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau walimtaja Rais mstaafu Kibaki kuwa nguzo ambayo iliyosaidia taifa kujiimarisha zaidi.
Tukikutana kesho kutwa, manake mimi sisahau, nitakuuliza, lazima nikuulize tu, manake nasema sina fitina, lakini nakumbuka jambo lilisemwa na niliunga mkono katika mkutano huu. Kama uliunga mkono, ulikuwa ili ufurahishe nani?
This county
Has a water supply of about 30%. So we are in deficit of about 70%. That's a very huge population.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zaidi, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KANU Gideon Moi amedokeza kuwa chama cha KANU hakitajiunga na muungano wa CORD ila wanashiriki nao katika kuhakikisha kuwa tume ya uchaguzi nchini IEBC imefanyiwa mabadiliko. Moi ambaye ni seneta wa Baringo aliwahimiza Wakenya kutoingizwa katika minyororo ya upigaji kura inayoegemea kabila au jamii fulani, kwani hilo litagawanya taifa la Kenya. Gideon Moi alikuwa akizungumza kwenye hafla ya kufungua tawi la 22 la benki ya Transnational mjini Marigat, mji ambao unatambulika kwa kiwango cha juu cha uchumi katika kaunti ya Baringo. Mwenyekiti wa benki hiyo Henry Kiplagat alidokeza kuwa benki hiyo iko na mradi wa upanuzi zaidi, huku akiwahimiza wafanyabiashara na wakulima kujiunga na benki ya Transnational ili kunufaika na huduma za bidhaa walizonazo. Katibu katika Wizara ya Kilimo na Mifugo Richard Lesiyampe aliipongeza benki hiyo kwa kushirikiana na wakulima.
Wengine walisema ati KANU imeingia CORD na KANU haijaingia CORD. Hiyo ni siasa ya watu, pesa nani? KANU inasimama kivyake. Ile kitu tu tulikasirika kama KANU ndio wizi ile ya Kericho, na tukavurugana kwa sababu ya wache nieleze nyinyi kitu kimoja. Ile vita ambayo ilitoka 2007 na 2008 ndio hiyo hatutaki na hatutaki.
The bank is carrying out an expansion and growth program, which is contained in the strategic plan of the bank. Kwa hivyo mabibi na mabwana, ningependa kuwaelezeni ya kwamba mwaka huu benki yetu ya Transnational ina sherehekea mwaka wa 31 tangu benki hii ianze biashara.
What is very, very important here is really to congratulate Marigat Farmers Cooperative Society for their commitment, for their sacrifice, really to ensure that they procure these equipment. I would like also from the onset to congratulate Transnational Bank. I want to say, Transnational Bank, you are a great partner to this nation.
Na kiongozi wa CORD Raila Odinga anaelekea mjini Busia hivi sasa anakotarajiwa kuzungumzia kujiuzulu kwa mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba kutoka nafasi ya katibu wa ODM. Namwamba alijiuzulu kufuatia tofauti za chama na kupelekea migawanyiko kati yake na mwenyekiti John Mbadi. Namwamba amemlaumu kiongozi wa CORD Raila Odinga kwa masaibu anayopata akidai kuwa hakumuunga mkono, ingawa wanachama wengine wa ODM wamempuuza na kusema kuwa hajachangia lolote wakati akiwa katibu wa chama cha ODM na alikuwa ashafanya maamuzi ya kujiondoa kitambo. Mbunge wa Funyula ambaye pia ni mwandani wa Ababu Namwamba, Paul Otuoma, pia alijiuzulu nafasi ya naibu mwenyekiti na wote wanatarajiwa kuwasilisha barua zao rasmi baadaye wiki inayofuata. Naam, mtazamaji, kufikia hapo ndo natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwenye muda usiokuwa mrefu. Narudi tuendelee na sehemu ya pili kupitia KTN News, ambako KTN News inasherehekea mwaka mmoja, na nitakupeleka moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru ili tufahamishwe na kinachoendelea kutoka sehemu hiyo.